Anatoka chooni ghafla tu ameanguka hapo chini, anaanza kutetemeka, si imekuwaje?
Oh. Ita gari mumpeleke hospitali.
Bila Katoli, piga simu basi, ita bajaji. Eti Katoli tena. Kapo baya, fanya hivyo.
Hilo swala sio la kugombana kabisa mwanangu.
Kikweli mimi mwenyewe mama hata nashangaa. Kwa sababu ilibaki kidogo tu anipige.
Akupige? He, he, he. Makubwa.
Mama, mimi kuna kitu nakihisi.
Kitu gani mwanangu?
Wanaume wengi wakipata pesa huwaga wanabadilika. Na mimi nahisi tu mwanaume wangu ameshaanza kubadilika. Itakuwa na mwanamke nje.
Hilo mwanangu, kwa wanaume wote. Awe na pesa, asiwe na pesa, kuwa na kimada ndo jadi yao. Wanandoa wote unaowaona kwenye ndoa zao lazima wanakuwa na kimada. Lakini kinachotakiwa ni heshima kwa ndoa yake. Sio mtu unakuwa na kimada basi mwanamke anakupelekesha huko anakupelekesha mpaka ukirudi nyumbani mkeo kila anachokiongea unaona kaongea vibaya. Hiyo mwanangu haipendezi, inakuwa haiko sawa. Kinachotakiwa mtu uheshimu ndoa yako, umsikilize mkeo, lakini sio kupelekeshwa pelekeshwa na kimada.
Ndio maana Oga ananiaga anaenda kwenye chumba cha kupiga mahesabu. Kumbe Oga anaenda kujificha kwa ajili ya kuongea na wanawake zake.
Hayo sasa mawazo yako. Ninachokuomba, akirudi mumeo mukae muyaongee. Hili swala linazungumzika. Naomba muyamalize haya maswala. Muishi kama zamani. Eh? Inabidi wewe umwombe msamaha mumeo.
Mama, mimi ndio nimwombe msamaha? Mtu aliyenikosea?
Mwanangu, mafahali wawili hawakai zizi moja. Lazima mmoja hapo ashuke. Na wakushuka ni wewe mwanamke. Kwani ukimwomba msamaha kuna nini? Utamonyoka?
Sawa, nitamwomba msamaha.
Yamalizeni jamani. Mimi napenda muishi kwa amani, mnacheka, mnafurahi. Eh? Ah, haya mimi basi niko jikoni hapo.
Yaani kwenda bombani kuchukua kindoo kimoja tu 750 mmebeba.
Wewe nani mwenye hadhi ya 700 humu ndani zaidi yako wewe?
Hebu tuangalie dada yo, tuangalie unavyoona hizo shape za 700 au?
Nyanyuke na mimi anione.
Yaani wewe siku kitawaka nakwambia.
Wewe olewa uhame humu ndani, sio unatuona sisi wezi kwa 700 zako unazopewa.
Wewe umeolewa.
Hebu keleleni jamani. Haya wewe unakiwasha nini?
Si hawa watoto wako wamechukua 750. Wamechukua 700 wamebakisha 50. Kitu gani? Kama sio wezi na hili hapa hili.
Limekaa ndani alijaosha vyombo na subiri sisi.
Keleleni huko, nendeni mkoshe vile vyombo pale, nisije nikavikuta pale. Nikirudi nikivikuta vile ndio mtakaponijua mimi nani, washenzi wakubwa nyinyi. Sitaki makelele, kila mtu akafanye kazi yake.
Changanye kabisa.
Wewe koma mwenyewe utafikiri mpunga wa kisele. Mshenzi mkubwa wewe.
Hebu nyanyeni mkuche singuo.
Wewe jamani. Nini hapa? Kumekucha tena, nyumba utafikiri uwanja wa vita. Haya, keni na mitutu. Vipi tena na wewe? Mimi ndo nilikuwa nishajiandaa nije hospitali huko. Nikupigie simu nielekeze nisije nikapotea. Haya wewe tena hapa kuna nini?
Shangazi Siwa.
Sasa mbona unaniangalia kama hivyo?
Na Subira, Shangazi Siwa. Na Subira amefariki.
Amefariki vipi? Yaani
Subira tuko naye tena duniani.
Nisubiri hapo bafuchuye.
Habari yako shemeji?
Salama shemeji.
Samahani shemeji,
Bila samani.
sijui ningepata walau wasaa kidogo hivyo kuzungumza na wewe.
Why not? Karibu.
Asante. Shemeji, nilikuwa nakuomba ninachoenda kuzungumza na wewe usije ukamwambia rafiki yako.
Usijali.
Unajua shemeji, kuanzia rafiki yako amenioa ni muda sasa umepita, si ndio?
Ni kweli.
Lakini huwezi kuamini shemeji yangu, kuanzia nimeolewa mpaka leo mume wangu haujui mwili wangu. Yaani sijawahi kukutana kimwili na mume wangu kuanzia nimefika hapa. Ili swala linaniumiza sana na linanifanya nawaza sana, na ukizingatia mimi ni mke, nahitaji kutimiza majukumu yangu kama mwanamke, na kingine mimi ni binadamu, nakula, nashiba, nina hisia. Yaani sijui utanisaidiaje shemeji yangu. Nafikiri wewe ndo msaada wangu wa pekee.
Samahani shemeji, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu shemeji yangu.
Hivi wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzaramo.
Ah, ndo maana kabila linachangia. Hivi unajua shemeji, kama unanongwa sana, yaani vitu vidogo unataka kuvifanya vionekane kuwa ni vikubwa sana. Mbona hili ni jambo la kawaida sana. Kuna watu wanatoka nchini wanakwenda nchi za watu huko kutafuta, wanakaa miaka miwili mitatu, wengine wanafikisha mpaka miaka 10, na wakirudi wanakuta ndoa zao ziko vizuri tu. Lakini wewe ndoa yako sidhani kama hata imemaliza miezi miwili, alafu unakuja hapo unaniambia oh, shemeji siku alikwenda akakarudi si nini. My God. Unajua sisi matajiri ni watu ambao hatufocus sana katika hayo mambo ambayo unafikiria. Sisi akili zetu zinawaza pesa, zinawaza uwekezaji, lakini hatuwezi tukakaa na kuanza kufikiria vitu vikijinga kama hivyo. Hali kadhalika hata ningelikuwa ni mimi, nisingeliweza kufanya chochote kile na mwanamke ambaye sijazoeana naye. Sasa hizi mambo hizi zinatoka wapi? Angalikuwa amekufanyia vitu ambavyo ni vibaya, let's say umemuomba pesa akakwambia siwezi kukupa hii pesa, umetaka labda akufanyie shopping hiki hiki hiki. Kuna mambo ambayo ukisema kimsingi ningeona kweli, lakini si kwa hili ambalo unaniambia hapa. Shemeji, are you serious?
Userious wani?
Mume wangu, shemeji alikuwa ananiuliza kama anaweza kula mayai mabichi. Nikamwambia siwezi, naweza kutapika.
Mary, let's go bro.